Mwanamichezo, karibu kwenye dondoo za michezo, tupite viwanjani leo Jumatano ya Mei 17, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia barani Afrika, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma akiwa nchini Afrika ya Kusini pamoja na klabu ya Yanga amesema imefika hatua sasa serikali itatoa sapoti mguu kwa mguu kwa wawakilishi wote wa nchi na sio kutoa bendera tu na kuwasubiri wakirudi. Pia amewapongeza tawi la mashabiki wa Simba wa Afrika ya Kusini kwa kuwapokea Yanga, akisema huo ndio umoja unaohitajika. Hapo jana wachezaji wa Marumo Gallants waliripotiwa kugomea mazoezi wakidai bonus ya posho walioahidiwa. Marumo leo wanahitaji kushinda kwa tofauti ya magoli 3, huku Yanga wakihitaji sare tu ili kufuzu fainali, mchezo utakaopigwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na mashabiki katika mchezo huo wote wataingia bure. Kwingineko, katibu mkuu wa klabu ya Pamba wana TP Lindanda Johnson James jana usiku akiongea kupitia kipindi cha Kipenga cha East Africa Radio amesema wamewaandaa mawakili wanne ambao wataiandikia barua kamati ya maadili ya shirikisho la soka duniani FIFA kwa lengo la kutaka klabu ya Kitayose iliyopanda ligi kuu Tanzania bara ipewe adhabu ya kushushwa daraja baada ya kiongozi wao Yusuf Kitumbo kula njama ya kupanga matokeo katika mchezo wa Kitayose dhidi ya Fountain Gate katika ligi daraja la kwanza Championship. Pamba sasa itacheza michezo ya mtoano kutafuta nafasi ya kufuzu ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mashujaa FC. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza mara ya mwisho Chicago Bulls kutoa taji la NBA ilikuwa mwaka gani? Najibu ni mara ya mwisho Chicago Bulls kutoa taji la NBA ilikuwa mwaka 1998. Kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Leyman Zeus, Edwin Bracelet na Badru Osama. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Lautaro Martinez amefunga magoli mangapi katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, michezo yote mitano ya mzunguko wa 18 ya ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara itapigwa leo kuanzia majira ya saa 9:30 alasiri. JKT Queens ambao wanapewa nafasi kubwa ya kutoa taji hilo msimu huu watakuwa ugenini uwanja wa Samora dhidi ya Mkwawa Queens wakihitaji ushindi na leo ili kuliendea taji la ligi hiyo. Mabingwa watetezi Simba Queens wao wataumana na Siasia Queens katika uwanja wa chuo kikuu cha Mkwawa mkoani Iringa, huku Yanga Princess wao watakuwa ugenini katika dimba la Ilulu dhidi ya Amani Queens. Na klabu ya Internazionale Milan imetangulia kutinga fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya usiku wa jana kushinda bao 1-0 dhidi ya AC Milan, goli likifungwa na Lautaro Martinez na kuifanya Inter Milan kufuzu kwa ushindi wa jumla magoli 3-0 baada ya kushinda magoli 2-0 katika mchezo wa kwanza. Inter sasa wanasubiri mshindi kati ya Manchester City dhidi ya Real Madrid utakaopigwa usiku wa leo Jumatano Mei 17 saa 4 usiku, huku Manchester City wakimkosa mlinzi wao wakati Nathan Ake mwenye majeraha. Ikumbukwe mchezo wa kwanza City na Real Madrid ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 katika dimba la Santiago Bernabeu. Kwenye touchline leo tunaangazia kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Marumo Gallants dhidi ya Yanga.
Ebana, timu ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini itakuwa wenyeji wa Yanga saa 1 kamili usiku wa leo kwenye mchezo wa mkondo wa pili ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga tayari ana faida ya magoli mawili kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza, lakini rekodi zinaonyesha Marumo Gallants wakicheza kwenye uwanja wao nyumbani wana ushindi wa 100% kwenye michezo yote mitano waliocheza, wameshinda michezo yote wakifunga goli 13 na wakiruhusu matatu. Lakini rekodi hiyo pia ni Yanga nao wana rekodi nzuri ugenini kwa sababu kwenye michezo mitano waliocheza mitatu wameshinda ugenini, mmoja amepoteza na mmoja ametoka sare. Hiyo ni 80% ya matokeo mazuri. Kipi hasa kitatokea leo ile hao kikutana, tusubiri tuone. Lakini kocha msaidizi wa Marumo Gallants anasema walipoteza mchezo wa kwanza kwa sababu hawakuwa na wachezaji wao watatu. Kila la heri wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo, wafike fainali ili waweze kuandika historia. Wananchi juu.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.